KURA kutangaza mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara kwa gharama ya dola milioni 40. Chini ya mpango huo, jumla ya kilomita 91 za barabara za lami za mijini zitajengwa ndani ya manispaa ya Wajir. Mamlaka ya KURA itasimamia ujenzi wa kilomita 65 huku kaunti hiyo kwa ushirikiano na washirika wengine ikichukua kilomita 26 za ziada. Baada ya kukamilika, kaunti ya Wajir inatazamiwa kuwa bora zaidi kuhusu barabara zake za lami kaskazini mwa Kenya na kuashiria hatua muhimu kihistoria.
I am very glad to hear the good news from KURA, $40 million to make roads in Wajir municipality. That is the 4-mile radius of Wajir. That translates to 65 kilometers of paved roads. In the next 1 week, probably Monday or even tomorrow, they will advertise also for two roads. One going through Griftu Stage all the way to Godade and then coming down to County Commissioner's Office, and one from Munyalo Road to Furaha Secondary School and all the way to the Garissa Road.
Glad and grateful to work with KURA in expanding our existing road network within this 4-mile radius of this municipality. But also, you know that there's a bit of paving of roads that was done in Habaswein. We are also keen to take this to all the other major centers. We are working to, through our assembly, upgrade a number of other centers to municipality status so that they can also benefit.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo tunafunga pazia ya taarifa zetu za Dira ya Wiki Jumaa hii. Tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako. Mungu akijalia tutaonana tena siku ya Jumatatu. Kwa niaba ya wote walioshiriki.